Ubash, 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 ubash. Yes. Hadithi, hadithi, hadithi njoo. Story hii utaisikia leo, kesho, kesho kutwa, mtondo na pia mtondo go. Welcome to OBASH TV and I'm your host, Obash, aka Baba Africa. Thank you so much, people of the internet, and I welcome you back yet to another episode of Kings and Queens of the Screens on OBASH TV. And before we continue, please take 2 seconds to subscribe and click the thumbnail and the like button. Au namna gani? Have you done that? Thank you so much. From 0 to 500, we're heading to 600, and I know very soon we are going to hit 1,000. 52 videos down, 3 years down the line, we are not giving up. We are going strong. Au ni aje? Yes, we are not disappointing you. And today in the house, I have one young man, very intelligent, very soft-spoken. He has been misjudged differently by the society. But what I envy about him is that this young man haja give up and he has taken life positively. And that is what we call a man. Au namna gani? So in the house we have this evening none other than Reddie Matere. Niaje, niaje?
Poa sana.
Uko fiti?
Yeah, niko fiti.
Karibu sana OBASH TV.
Nimeshukuru sana.
Yeah, we are really pleased to have you, bro.
Hata mi nimefurahi kuwa hapa.
Yes.
Yeah.
That is your camera. Unaweza gotea wasee OBASH TV before we start.
Yeah, wagwan guys, nimefurahi sana kuwa hapa. Yeah.
Karibu sana, man.
Yeah.
You have been on social media for some time on scandals kibao. But sitaki tuongee mambo mingi about that situation. But after your last interview at Obinna TV and what transpired, how are you surviving? How have you been until now? Life inakupelekaje?
Vile tu umesema, nimekuwa tu yani nikisurvive because also like unajua like hata Obinna, like Obinna kuna vile alikuwa ameplan atanisaidia before hii mambo ya auntie ingilie, alikuwa ameplan. Sasa unajua alikuwa amenichukulia keja, so alikuwa ameplan nitakuwa na atanitafutia kazi, nitakuwa nikifanya hiyo kazi so that at least pia mi niweze kuendelea kulipa rent pale. And then also ningekuwa naenda kurecord music huko on Wednesdays because on Mondays wanakuanga very busy na Obinna show live, so on Wednesdays ndio at least wanakuanga tu na shows kidogo, then hapo studio inakuanga free. So hapo ndio Obinna alikuwa anataka nikuwe nikiendanga nikirecord music, but sasa unajua sasa vile hiyo story ya auntie ilikam ikafanya Obinna sasa akakataa kunisaidia. And so hiyo sasa ilifanya nikaacha kaa nimechanganyikiwa because sasa uko na nyumba yenye mtu alikuwa amekusaidia, and then now the problem is hauna kazi ya kuimaintain nini, so bado kuna vile ni struggle kiasi, so ni kupambana tu. Yeah.
Kuna venye hiyo story ili affect your, kama tuseme your opportunity maybe kwa society, ama kuna venye are you getting gigs, are you getting hata kama ni kibarua? Do you know you have to survive on a daily basis?
Yeah. Sasa the problem is okay, mi ni mse napenda kufanya kazi na mi ni mse najua lazima ufanye kazi ndio ukule, but now the problem is sometimes unaweza kuwa unataka kufanya kazi, but sasa kuna vitu zinakuzuia kupata hiyo kazi. For example, sahii kama hiyo interview, because watu wengi wamewatch hiyo interview, very many people, hata kama si YouTube, hata hizo views hazionyeshi sahii. Tukiweza jua, tukiweza like calculate the number of people wenye wameona hizo views zenye ziko YouTube ni kidogo, because unajua zimekuwa hizo videos, short videos zimekuwa spread among hizi platforms kama TikTok nini, zingine zimekuwa viral. Niliona video ingine iko na almost 1 million views TikTok, so watu wengi wanajua sana hiyo story hata kuliko hizo views zenye zinaonyesha YouTube. So unapata kupata job ni hard. So hata kitu kama mjengo, nimejaribu kutafuta mjengo, but sasa unajua unafika kwa site, foreman either foreman anakujua, kama kuna site fulani ilienda foreman alinijua na akaniambia, "Okay, tumeona history yako, Kuna vile auntie yako alifanya ikaonekana ni kama wewe si mtu mwaminifu, so tutakuamini aje tukupatie job hapa, na unajua hapa pia kuna vitu za watu ziko hapa hivi nini, vitu kama hizo. So pia hata kitu kama simple as simple as mjengo huwezi pata tu because of that interview. Na nimejaribu sites karibu 10 between hii wiki na last week. Sasa the problem is unaenda kwa site, hata kama si foreman atakujua, kuna tu mfanyikazi hapo, kuna tu msee mmoja atakujua.
Kuna tu msee mmoja lazima anakujua.
Na akiambia foreman, hata kuna foreman wengine wanaambiwanga na wafanyikazi na yeye ana shida, anasema tu acha afanye kazi. But sasa unapata kuna tu wase wengine wanataka kukuharibia, labda ataenda ambie Mchina. Mchina akishajua hiyo story sasa, najua hawapendangi kusumbuliwa. So atasema tu mimi sitaki kurisk because kuna watu wanataka kazi hapa. Heri tupatie mtu mwenye tuko sure hatatuletea shida kuliko tukupatie wewe na tunajua tayari unaweza tuletea some problem. So inapata sasa huwa una lose very many opportunities, na unajua sasa bila kazi Nairobi ni hard. Na hata kitambo kitambo nilikuwa nafanyanga kazi ya usoja, but sasa now the problem is ilifikanga mahali nikaacha kuifanya because mshahara ilikuwa kidogo. And then ilikuwa ni pesa kidogo sana. I think ilikuwa almost 4K na nile ilikuwa Alafu unajua unafanya kazi 24 hours.
Kwa mwezi.
Unajua sasa hapo unajua wewe ni street kid, so unataka tu akupatie ile pesa kidogo. So ilikuwa ile kazi 24 hours and then ni kazi ya unavuta generator. Hata ofisi yao iko tu hapa mahali. Kuna hizi magenerator bigibigi ziko on wheels, so stima ikipotea mahali, hiyo generator inapelekwa, inaenda inawekwa maybe kaa ni nje hapa, ka tuseme hii ploti stima ikipotea, wanakaa wanaweka generator pale nje, then wewe utalala na hiyo generator nje mahali imewekwa. So unajua sasa hiyo watu wengi, mtu kama wewe huwezi enda ukafanya kazi kama hiyo, ama soja mwingine wa kawaida, because ako like, siwezi kuwa nafanya kazi ya 24 hours nalala nje na risk life yangu kwa baridi ama ile kupigwa nini, alafu nanilipa 3K. So unajua sasa hiyo ndio kazi nilikuwa nafanya nikiwa streets, kwa sababu hiyo tu ndio kazi yenye nilikuwa napata kwa urahisi, because hata mjengo pia nikiwa streets ilikuwa hard bado, because unajua uko tu na hizo nguo zenye uko nazo kwa mwili. So hata ile tu kwenda kwa site, unajua watu wenye wanaendanga kwa site, unapata msee like ametoka kwake, so anaingia site akiwa amevaa vizuri nini, then akiwa site sasa ndio
Anavaa sasa magwanda sasa.
sasa anapata hizo manguo za kazi, lakini sasa unaingia tayari ni kama kuna hizo manguo za kazi. Sasa mtu anaona ni kama ai, huyu jamaa, alafu unajua pia kuna ile harufu, kuna nini, because kutooga nini, so pia hiyo ilikuwa inazuia kupata job. But sasa hii the only issue yenye inanizuia kupata hizo ma opportunities ni hiyo interview, because also watu wako na trust issues na hata pia mi na get mbona.
True, true.
Yeah.
Hey, wase wanafaa kuunderstand manze, because and I believe you should get a second chance, because wase wengi wako hapa nje, they are not perfect, including hata mimi na wase wengi, we are not perfect. And I believe you did whatever you did, you had a reason.
Yeah.
Or maybe you had something that maybe ilikuwa inakupush. Anyway, I believe that after this interview, Kenyans will be able to understand you na opportunities come, because after all, all of us, kuna mahali msee ameimess.
Yeah.
Kuna mahali msee ameimess. Nobody is perfect, so lazima mtu apate hiyo second chance. And being that you are very young, you should get these chances, because nyi ndo future manze. Au ni aje? Anyway, hata tuweke hiyo story kando. Before hiyo story, mimi nilikuwa nataka kwanza tuongelelee you growing up, not because of that story, but generally, because I relate with your story. Kuna wase wengi pia wana relate na hiyo story yako ya growing up with one parent with the yeah, step mother. So hebu tuguzie, how was your experience growing up with a step mom?
Okay, so mimi nimegrow na step moms actually, walikuwa wawili, but sa ule mtu mwenye alinilea nikifikiria ni mama yangu pia alikuwa ni step mom na sikuwa najua, of which ili explain a lot of things because pia hatukuwa tunaelewana sana. Kuna vile alikuwanga harsh, so baadaye nilikam nikagundua ni step mom, but sasa sikuwa najuanga. So my real mom actually alinizaanga na akanitupa nikiwa mdogo, so that's why hawaelewani na my dad. So my dad anakuanga very bitter, that's why also pia alikuanga harsh sana kwangu nikiwa mdogo hadi saa hii tu, because kuna vile tu najua, like tuseme unaweza pata labda wewe tuseme ulikuwa na ex fulani, Mkaachana na yeye, and then unapata hakuna kitu mbaya sasa kama mlikosana na ex and maybe mtoto wako anafanana ex wako nini. So kuna vile tu ukimuona unakumbuka, unajam hiyo story yote. So I think hiyo ndio ilikuwa the case with my dad, because alikuwanga tu harsh towards me for nothing, na nilikuwa naona difference because niko na another bro, na nilikuwa naona vile anatreatiwa ilikuwa different. So mi sikuwa najuanga because hiyo time pia mi nilikuwa mtoi. But sasa mimi ule mama mwenye alinilea, mwenye nilikuwa nafikiria ni mama yangu, ni my brother mwenye mtoto wa babangu mwenye ananifuata, brother yangu anaitwa Teddy. Mama yake ndiye alinilea. So mi nilikuwa nafikiria yeye ndo mama yangu because yeye ndiye alinilea tangu nikuwe mdogo. But sasa pia kuna vile alikuwa anani treat vibaya tu nini, vitu zingine like ile tu kuna tu ile unfair treatment wasee wana get to zile cases common. Utapata maybe brother yako atabaiwa gift, utabaiwa tu vitu vitu tu. Unapata maybe unafanyishwa chores mingi, hizo tu vitu vitu tu zenye zinafanya unaona yenyewe ni kaa sijui mbona natreatiwa different. But sasa huyo nilikuwa nafikiria ni mamangu, maybe alikuwa tu harsh kwangu hivyo because maybe mi ndo nilikuwa first born, so sikuwa naifikiria juu ni step mom. So baadaye najua sasa vile nilifika class 8, ukifika class 8 unaanza sasa kushikashika some documents nini, ka birth certificate, juu sasa kuna ile process ya kuregister mtihani nini, vitu kama hizo. So after a while sasa kuna time fulani nilikuwa kwa shosho yangu hiyo side sasa, huyo mama Teddy sasa. Sasa nikaona birth certificate yangu for the first time, na sasa jina yenye niliona hapo kwa mother ilikuwa jina tofauti na huu mama yangu mwenye namjua. But sasa by that time alikuwa ashakufanga. Alikufa nilikuwa kitu class 6 hapo. Alikuwa ashakufanga, so mi nilikuwa najuanga ule ndo mamangu alikuwa ashapass, huyo stepmother. Sasa vile niliona hiyo jina iko ni tofauti, nikaanza kuuliza huyo shosho yangu, nikamuuliza, "Okay, mi najua mamangu alikufa, but sasa hii si jina yake iko hapa, so huu ni nani jina yake iko hapa?" So mi nilikuwa nafikiria, mara kwanza sikuwa nataka kumsumbua, nilikuwa nafikiria maybe ni mtu alizalisha, maybe mom, maybe jina yake ikaandikwa hapo. But sasa nilikuwa tu na hiyo kitu ilikuwa inanisumbua sana, so nilikuwa namuuliza, ananiambia, "We uliza baba yako," nini. But sasa baba yangu hatukuwa na relationship fiti. So sisi si wale watu tulikuwa tunaongea hivyo sana, ni kaa tu vile millennials walikuwanga na wazazi wao, yaani ni baba yako akiingia hivi, wewe umetoka umeenda nini. So pia mimi sikuanga ati ile na relationship fiti sana na buda yangu.
Lakini mi na appreciate mzae wangu. Mi ni millennial, but mzae wetu akuanga harsh sana kwetu. Unajua mzae wetu alikuwa anatupelekanga, si tuko sita. But that time tulikuwa wanne, hao wawili last born, second last na last born wako wamezaliwa. Mzee alikuwa anatupelekanga Uhuru Park. Every end of the month lazima tupeleke Uhuru Park, tuende tupande hiyo boat, tutembee, tupige picha. He's a very good dad, manzi. Bado ako hai, manzi. Big up mzae. So huyu ni msee hadi ukiwa na shida unaweza enda ubonge naye. But na relate hiyo design juu kuna nimekuwa na maanko makuzo amegrow under hiyo situation whereby kuna kiti ya mzae specific. Mzae akienda kulikuwa na drawer fulani inavurutwa hivi, inafungwa hivi, alafu inapigwa kafuli. Mzae akienda safari anapiga kafuli, anaficha vifungu mpaka arudi ndio hiyo TV itafunguli.
Itafunguliwa.
So na relate.
Yeah, so baadaye sasa after niligundua okay, niko na mtu mwingine. So there's a time nilipatanga, tulikuwa hata sahii bado anaishi huko huku Nyayo Estate. So hiyo wakati nilikuwa nasoma, huyu shosho wangu ana stay place fulani inaitwa Lugulu, hizo side za Bungoma, Kakamega hapo katikati, place inaitwa Lugulu. So kuna time sasa nilikuwa tumefunga shule, I think ilikuwa half term, kitu kama hiyo, nikakuja huku Nairobi. So babangu alikuwa na simu mbili. So there's just a time ile tu unajua maybe sasa ameenda ameacha simu moja tu ile ya maybe kukuwa na emergency unaweza piga. So na ilikuwanga na line yake. So one day, mi unajua kitambo sikuwa napenda kupitia contacts zake because mi nilikuwa najua tu ni watu wa kazi, vitu kama hizo. But sasa hii nilikuwa natafuta jina huu mama yangu nipate hiyo contact yake, at least nimpigie niongee na yeye. So mi nilipatanga contact yake, nikampigianga, na tuseme alishika, but ali make it very clear that hataki kuwa associated with me because sahii ako ameolewa place ingine, ako na watoto nini, and then alikuwa ananiambia sahii bwana yake ajui ako na mtoto mwingine nje na ye hajaimwambia. So hiyo kitu ikiweza julikana inaweza leta a lot of problems. So ye alijitoa tu like from the first, alijitoa tu mapema. Nilikuwa namsumbuanga sumbuanga, nampigia masimu nini, but ilifika mahali pia mi nikachoka tu. Hata there's a time pia nilikuwa kwa streets, Almost 3 months tulikuwa tumekosana na dad before. So hiyo time pia nilimtafutanga akakataa, akasema hizi ni host, hizi nitafutia mahali pa kukaa, siwezi enda ushago kwao, vitu kama tu hizo. So mi nilikaa mtu nikajiambia sasa juu yeye ameamua hanitaki in his life, in her life, so mi nikasema wacha tu pia mi basi nijipange na life yangu. So baadaye sasa hapo between class 6 na class 8, najua pia budangu sa tulikuanga mimi na sasa by hiyo time huyu bro wangu alikuanga mdogo kiasi na budangu alikuwa busy sana, so alitafutanga tena mtu mwingine. So ule step, huu sasa huu step mom sasa, step mom wa pili sasa kwangu, but sasa huyo sasa ndio pia alikuwa step mom sasa kwa Teddy pia alikam. Sasa huyo
Hiyo saa mlikuwa mko bado uko high school ama bado uko class 8 ama?
sasa mi niko, I think nilikuwa class 7, class 7 8, siko sure, but I think hapo ni class 7 8. Teddy bado alikuwa sijui class 2, class 3 hapo. Alikuwa ni mtoto bado.
Vile mother ule sasa huyo step mama kwanza alidai kaka kama one year.
Eh. Sasa ule ndiye alikuwa mama Teddy, huyu brother mwenye ananifuata. Sasa huyu mwingine akakam, and then sasa tukaanza kuishishi na unajua kwanza ile wakikaa mingi si unaelewa tu ile tu wakiwa na dad before to move in, ile tu unaelewa ni auntie nini, alikuwa anatutreat vizuri, anatupeleka village market. Mpaka siku moja dad alituulizanga, kulikuwa na auntie wawili, so yeye alituambianga tuchague mmoja mwenye tunapenda. Sasa sisi tulimchagua yeye because tulikuwa tuna feel like yeye ndiye alikuwa auntie wa form, alikuwa cool sana. Kwanza hiyo time alikuwa na gari, alikuwa na BMW fulani, na mimi nilikuwa napenda ma BMW. Sasa mimi alituulizanga ati unaweza taka katikati yao wawili ni mgani mmependa, mnaweza feel ni kama anaweza kuwa mama yenu. Akasema ule auntie wa BMW nini, mimi napenda vile yako, napenda vibe yake nini, anakaa cool sana, kila kitu tukiendanga anatubuyia. Kumbe tu ilikuwa tu ile kutuwin over. Sasa after sasa tumeanza kuishi na yeye, mambo ikakuwa ngumu, mambo ikakuwa ngumu. Alikuwa anatupiganga. Tulikuwanga na maid, lakini sasa maid yuko, hakuna kitu anafanya, lakini nyinyi uende utafua, nyinyi ndo mtapika, sijui nini yani. Alafu tena kitu yote tuseme tu kulikuwa tu sasa hiyo wakati alikuwa amezaa brother, mtoto mwingine anaitwa Jedi, huyo ndo sasa mtoto watatu wa budangu sasa.
Niulize, budako ndo huwa na waname?
Eh.
Juna Redi, Teddy na mgeni
Ni Jedi. Alafu sasa kuna dem na kuna dem anaitwa Zari sasa.
Jedi.
Alafu sasa funny, acha sasa nikwambie jina zao zote. Hata mimi sijui budangu anatoanga wapi hizo majina. So mi naitwa Reddy Delin Matere. Bro wangu mwenye ananifuata anaitwa Teddy Welin Matere. Ule bro mwingine anaitwa Jedi Kelin Matere, alafu huyo Zari anaitwa Zari Ketlin Matere. Unaona? Sasa sijui hata hizo majina alikuwa anatoa wapi, but mi kitu napendanga ni unique, si zile jina utaingia ati alafu pia si zile jina mbamba. Kuna watu wengine nimesikia kuna jina zingine, so pia mi nashukuru nilipatiwa at least jina hazikunisumbua sana high school. But sasa like hiyo time alikuwa huyo stepmother alikuwa sasa amezaa huyo JD, so alikuwa bado ni mtoi mdogo, so ilikuwa unaweza pata labda unaelewa tu watoi atatambaa maybe juu ya meza anguke, na maybe wewe labda ulikuwa unacheza game kwa simu nini, anaanza anakupiga, then anapigia dad, anaanza kumwambia, "Oh, Reddy sijui ameangusha mtoto," sijui nini, vitu kama hizo. So pia dad anaanza kufeel ni kama uko responsible, sijui vitu gani. And then there's another day, yani tu vitu tu simple simple. There's another day nakumbuka pia alinipiganga vibaya. Alikuwa ameniambia nimuoshe viatu zake. Aliniamsha kitu 4 na ilikuwa holiday, na najua yeye anaenda kazi, anaenda kazi 8, kitu 8. Aliniamsha 4, ananiambia niende nimuoshe viatu zake. Sasa si mi nikaamka, nikaenda nikaanza kuosha, but sasa sikuosha zikang'ara. Nikarudi kudoze. Alikuja akanipiga mangumi and then akaniambia kama hutaki kuosha hizo viatu achana nazo. Then akaamsha babangu, akaanza kumwambia, "Oh, nimwambia Reddy aoshe viatu, hataki kuosha nini." So hiyo time I think pia babangu aliona ni kama kuna vile yeye pia sasa imeanza kuwa too much. Lakini unajua pia babangu hataki kuongea because also pia unajua pia anataka peace yake, because kuna time pia yeye wanakosananga, so inafikanga tu time lazima tu amsupport ndio pia yeye labda afeel ni kama sasa anasamehewa ama kitu kama hiyo, so hataki kuongea mambo mingi sana. So there's a lot nilipitia mpaka ikafika time sasa budangu sasa tuseme tu ilifika mahali sasa akaanza kunionanga ni kaa tu mi ni kichwa ngumu because of the stepmom nini. So hiyo ndio perception yake tu, nilikuanga kichwa ngumu nini. So mambo sasa so huyo stepmom, because sitaki kuenda mbali sana, but huyo stepmom vile tu umesema, like hiyo experience yangu kuishi na yeye, Haikuwa ati ni experience mzuri sana. That's why immediately tu hata hii kuna time walikosana pia na dad the whole of high school. I think walikuwa naishi pamoja. Kuna time walikosana, ye akahama akaenda Nakuru, sijui akapata job ingine, then maid akaacha nyumba wazi, wakakuja wakabeba kila kitu. So ilibidi akarudi tena kwa dad, na hivyo ndio walirudiana tena, wakaanza kuishi pamoja hadi sahii. So mimi sasa high school mzima mi nilikuwa napendanga tu kaa ushago, sikuwa nataka kwenda Nairobi.
Ulikuwa unaendanga Lugulu sasa huko?
Sasa ushago ya dad sasa ni Kabuchai huko Bungoma.
Oh.
So nilikuwa napendanga tu kukaa Bungoma because yani alikuwa ananibore tu. So nilikuwa naonanga kuliko niende tu huko tuanze kusumbuana bure, wacha tu mimi nikae ushago. Yeah, so hivyo ndio life na yeye ilikuwa.
Oh, wow. So relationship yako na mzae sahii iko aje? Ta everything mnaongeanga?
Hatuongeangi. Sasa mimi unajua sahii before history ya Obinna nilikuwa homeless for almost one year. So before nikuwe homeless, unajua kwanza hiyo backstory siku sijaiambia watu ni nini ilifanyika ile ndio ikafanya. Unajua watu wanafikiria maybe ni history ya auntie nini. Unajua hizo vitu zote hizo ilikuwa tu kusumbua ya high school. Mi hata dad ukimuuliza after high school, mi nilikuwa msee mzuri sana, sijaifanya anything wrong. So ile tu kitu ilifanya tukakosana ni there's a time sasa dad alikuwa ni msee ana travel sana. Alikuwa ametoka akaenda shags. So I think alikuwa na shughuli zake, then ilikuwa atoke huko then aende majuu. So yeye alikuwa ametoka ameenda shags, sasa alikuwa na travel. Then kuna huyu boy fulani anaitwa Kenyan Prince, na mimi napendanga huyu jamaa sana, alikuwa anani inspire nini. So there's a time alikuwa anaenda club fulani ilikuwa hapo Kiambu Road, ilikuwa inaitwa Arena Lounge. Sasa mimi nikasema juu nakwanga nimependa hii mambo ya usanii na budangu hataki kunisupport, wacha niende niongee na Kenyan Prince, maybe atanisupport. But sasa the problem ni Kenyan Prince alikuwa anaenda huko kitu saa 6, na then unaelewa tu angekaa huko maybe hadi kitu 5 tuseme 6 asubuhi. Sasa mimi dad ndiye alikuwa ametoka, na najua akikuanga kwa gari most of the time anaekanga flight mode, juu hataki kusumbuliwa. So mi nampigia, hataki kushika. So mi nilimtext nikamwambia, "Dad, kuna mahali naenda." Juu mi sasa unajua wakati ni mtu mkubwa, umemaliza form 4, I think nilikuwa almost 19. Juu mi hata budangu akawa anapendanga hata nitoke nje ya gate, na mi ni msee mbigi. So mi nikamwambia tu dad, mi kuna mahali tu naenda tu kuhang out na mabeshte, nitarudi. Sasa sijui kama hata alionanga hiyo text. Sasa unajua pia step mom wangu, okay, pia mi I think tu wako tu pamoja maybe for the sake of watoto, but mi naonanga nikawa na date watu tofauti, because wakati my dad yuko, mam pia anaendanga mambo yake, but mi sijui relationship yake iko aje. Sasa mi mama alikuwa anaendanga pia, wakati mama yuko, dad pia kwa mambo zake. Sasa pia mi sasa unajua vile dad aliendanga ushago, mam pia akaenda. Sasa mi pia step mom sasa unajua sasa ndo tulikuwa na relationship mbaya, so hata siwezi mwambia ati kuna place fulani naenda, because sikuwa na feel ni kama more explanation for anything, because hatukuwa tunaongea kabisa. Ye ilikuwa tu akiingia labda nimsalimie, ni aje mam, hivyo tu, yaende kwa bedroom afanye vitu zake. Yani mi kwangu alikuwanga invisible, sikuwa natakanga story na yeye. Sasa ye alikuwa ameenda, then ye nilikuwa najua tu sure vile ameenda hivyo atarudi the next day, na babangu pia alikuwa arudi the next day. So mi nikatoka nikaishia, nikaenda hiyo club, nikakaa huko, nilienda tu nikabuy kajuice tu, nikakaa nikangoja Kenyan Prince akakaa nini, tukaongea ongea. But sasa unaelewa tu maceleb, kuna tu vile watu wanafikirianga ukikutana na celeb maisha yako imechange nini, vitu kama hizo. But sasa unafika huko unamgotea, alafu anakuambia taki stori zako nini, vitu kama hizo. Kwanza Kenyan Prince okay,
But huwezi mblame.
Huwezi mblame juu pia lazima pia akuwe ajiprotect safety yake, hatujuani.
Juu bado hamjuani, hamjai meet.
Unajua kuna vile mafan wakiwatchingi msee online wanafeel ni kama kuwa kuna relationship fulani, lakini msee hawajui, hawajuani in real life. So nakutana sasa, hata mi nilikuwa nashangaa, "Hey bro, mi nakufollow na likingi vitu zako, hutaki hata kunigotea nini," vitu kama hizo.
Yeah.
So nikagundua hata nimewaste the whole night. Nilikaa tu hapo nikimwangalia mpaka hiyo 6 asubuhi, akiwa hapo na mambogi zake akimwagamwaga hizo mapombe. Then wakatoka. Wakatoka. Sasa vile alitoka, mi pia nikarudi home. Kurudi, stepmama ako amefika. Sasa baadaye stepmama akakam, na hata yeye ndiye alitukosanisha na dad, because alifika na akasema ati Reddy hakulala hapa jana, na yeye pia hakuwa amedoza hapo jana. But sasa unajua mi hakuna kitu naweza sema, hakuna kitu naweza ambia dad. So pia mi maid, unajua obviously alimwambia Reddy hakulala hapa jana. Sasa akaambia dad, nimeambiwa Reddy hakulala hapa jana, unaweza muuliza mahali alikuwa, because haezi niuliza, hatuna relationship fiti nini, hata hatuongeangi sana, hata haezi anza kuniuliza vitu kama hizo, because sasa hii nilikuwa mtu mbigi, hata akiweza niletea ufala hata tunaweza kosana. Sasa hakuwa anataka hata kujaribu kuniuliza vitu kama hizo. So mimi niliingia tu nikafanya vitu zangu na nikatulia, na sikuwa nimefanya anything wrong. Sasa dada akakuja. Sasa dada alitoka ushago akafika kaa amelewa. Na get. Sasa unajua ile akifika kaa amelewa, alafu hiyo hasira nini, amejam. So akakam akaingia tu vizuri, akaenda akachange nini. So after hapo sasa unajua saa wakati mnakula ndio sasa kuna wakanga.
Stori sasa inaanza kuchacha sasa.
Sasa hapo dada akaanza kusema, "Oh, unafikiria ni nyumba yako, sijui nini." So unajua tu ilifika time alinigombanisha tu for, na mi si mse napendanga kugombanishwa na siko baya. Mi ni mse I'm for kama nimefanya makosa niongeleshe tu ile kiasi ama unipige tu iishe, but ile scolding ya 2 hours, 3 hours mi sijaipenda, because also pia unajua kama mtu hataki kuchange, hata umuongeleshe 7 hours hatasikia.
Nikalishe chini mniongeleshe.
So heri tu umwambie tu kitu short, ye mwenyewe kama atataka kuchange ni sawa, but ile una scold mtu tu, mi sikuwa napendanga. So unajua pia akaanza kunigombanisha nini, akanigombanisha almost 2 hours, but mi nimekaa tu nimesikia juu pia ni mzae. Nikasikiza, nikasikiza, alafu sasa ilifika point na akaniambia, "Unajua Reddy, wewe ndio umefanya mimi sijai kuwa na happiness, because unajua nilipatia mama sasa, kwanza hiyo kitu ilinibore sana, because ananiambia, tunajua mamako alikuzaa tukiwa high school nini, uliniharibia life yangu," of which haikuwa decision yake, mimi sikutaka kuzaliwa. Lakini yeye anasema ati mimi ndo nilimharibia life yake, hajai enjoy life yake, sijui nini ya college, amehangaika sana na mimi, ati mimi ndo the reason hajai kuwa happy. Na akaniambia na wish tu nimtokee tu mi niende. Sasa unajua pia mi nilijam hiyo day mpaka ndio ilikuwa the first time in a while nikalia, because imagine mzee wako anakwambia you are the reason hajai kuwa happy in his life. So mimi nilisema tu, "Oh, okay, so mimi ndio the reason hujai kuwa happy." So mi nikasema tu acha mi nichukue vitu zangu, mi niishie, nimwache, of which ni ile tu kujam ya ufala. Nikatoka nje, nika nini, nikaishia. Sasa hiyo time alikuwa amenilipia fees ya shule fulani. So vile nilitoka hakuwa na expect nitoke, so alikuwa anajua obviously singeendelea kwenda shule because nimetoka sasa ile nimeachana na hiyo story kabisa. So ni kama hiyo kitu ilimjamisha because ndio nilikuwa nimejoin chuo. Akanifuata nini, akanipiga mangumi nini hivyo. So mi siku fight back juu pia ni mzae, nilikuwa na ile ability, but sasa nikasema, "Ah, sita fight back, wacha tu." Vile alinipiga akamaliza, mi nikachukua vitu zangu kiasi, nikaishia. But sasa nilikuwa na documents fulani za class 8 nini hizo mazi nilikuwa form 4 nini hizo, alibaki nazo. That's another reason mbona hata sahii kupata kazi, hata kama hii interview ingekuwa, hata nikiwa kwa streets, kupata job ilikuwa hard because sikuwa na hizo papers, because mzae alikataa nitoke nazo. So hizo alibakingi nazo because alikuwa anajua, ah, kama una hizi karatasi hata usoja utapatiwa, you understand? Because pia usoja inatakanga hizo papers kiasi. So mi nikatokanga tu, mi hata sikuwa najua naenda wapi. Nikaenda nikakaa na beshte yangu kiasi. Basa tena unajua tu wazazi vile wanakuanga.
But do you think
Alipigia huyo beshte yangu, akamwambia ati singependa uingilie hii story nini. So for a while tu unajua ni ile tu kila mtu akona kiburi. Mi pia sitaki kurudi home, nimejam nini. So hatuku like mi sitaki kurudi home, sitaki kucalm down nini, ye pia hataki kucalm down. So kila mtu amejam tu. So kuna day fulani mi nilirudi chini, nikasema tu, eh, nyewe acha nirudi home nimwombe msamaha. So mi nilikuwa najuanga like yeye ni msee anapendanga kukaa hadi unaweza pata hata kitu masaa 7, saa 8 amechill tu kwa gari nini, ama kutoa hapo nje ya nyumba ametulia. So mi nikarudi kwetu na nilimpata. Lakini sasa vile nilikutana na yeye, akasema aliambia soja, "Huyu mtu simjui, mwambie arudi mahali ametoka." So vile nilirudi huko nikakaa na soja, soja akani advice nini, akamwambia tu jaribu mtext nini uongee naye. So mi nikamtext nikamwambia, "Dad, sijui pole," nilimwambia tu pole nini, nika apologize for everything. Na yeye akanitext akaniambia, "Reddy, mi nimejaribu everything after high school, just pia sikupass sana." Akaniambia, "Unajua hukupass nini, nimejaribu nikupeleke college nini, but so umesema tu unataka kufanya mziki. So mimi si ati niko ubaya, mi naona tu ni vizuri to part ways.
Because mimi tu ile kitu, mimi siwezi kupatia support ingine, hata kama niko na pesa siwezi kusupport hiyo mambo ya muziki, because mimi najua lazima uende shule ujifunze nini, vitu kama hizi. So wewe kama umeamua kufuata hiyo path ingine, uende ujue vile utapata pesa ya kujisupport nini, but kama uko kwa nyumba yangu utaenda shule, utafanya nini, of which alikuwa anataka alipane, mi niende nifanye course, of which mimi sikuwa nataka kufanya kitu kama hiyo, because mimi nilikuwa najua like nataka kufanya anything in the line of music. So hata kuna time alinipeleka shule fulani ya music production, but sasa the problem, unajua yeye alikuwa anafikiria producer tu ni kwenda unafinyafinya hizo vitu nini. Yeye hajui kuna theory mingi iko pale nyuma. Kukuwa producer pia si rahisi, kuna theory mingi. So yeye hakuwa na get hiyo. Mimi nilikuwa namwambia mimi nataka kuwa msanii, na alikuwa na pesa ya kunipeleka studio, but hakuwa anataka. Sasa yeye akaniambia, "Okay, mimi nimejaribu everything, but sasa wewe kitu tu utadu, sasa wewe enda tu, si kwa ubaya, but we to part ways, enda ufanye vitu zako, mi nifanye vitu zangu. Siku moja maybe ukiwa successful nini, mi ukinitafuta haina shida, but sasa for now wacha tu kila mtu afanye vitu zake." So hivyo ndo tuliachana na dad. So hata sahii siwezi sema ati tuko na beef ama tuko na ubaya. Maybe kama yeye ndiye ako na beef, but kulingana na vile tuliongea hiyo day, kila sisi tuliamua tu wacha tu tupatiane tu space, kila mtu afanye vitu zake.
No.
Yeah.
Lakini mnaongeanga ama hujaiongea since hiyo time?
Hatujaiongea because also unajua pia ile kuna ile kitu fulani wanasemanga ati ni saying fulani mi napenda, inasemanga nini, there is healing in separation. So mi na my dad tumekuwa na very toxic relationship kutoka kitambo, ile kupigwa nini, vitu kama hizo. So mi hata ile one year nilikuwa kwa streets, yes, nilikuwa nateseka, but nilikuwa at peace kidogo, nilikuwa na freedom because me, my dad tulikuwanga na nyumba, but sasa hata huwezi fika kwa gate ati uende tutembee kiasi nini, amekukazia life. Hata simu huwezi, like huwezi tumia tu simu yako vizuri nini, atakuja kunyang'anya tu after anything tu, labda ameona umeitumia tu kidogo ni atakuja yani kuna tu rules fulani ako too strict. Kuna ile kuwa strict, but sasa yeye alikuanga too harsh, too strict. So ilifika tu time sasa ilikuwa tu too much. Yeah, sasa hiyo relationship yetu ilifika tu mahali tuka agree sasa, juu sasa imeshindikana, sasa mahali imefika tu wacha tupatiane tu space. Ye pia si alikuwa anasema I'm the reason why he's not happy, wacha atafute hiyo happiness yake, na pia mimi nitafute happiness yangu, because mimi sahi I'm happy because hata kama bado sija make it na maybe bado na go through hardships, nafanya music na kuna hata kama sija make it bado najua watu wanasikiza sikiza music yangu, wase wengi wana reach out wananiambia, "Nimependa song zako, si tupige kazi nini." Na hiyo ndio kitu mimi inanifurahisha moyo. So mimi sahii I'm very happy, understand? Na si ati pia mi siwezi taka kumsumbua because alisema mi ndo the reason si hana happiness. Mi siwezi taka tena kuanza kureach out kumsumbua. So ile siku yenye mimi ataitaka kunitafuta, sisi ati nimemblock, you understand? Because unajua pia communication, it goes two ways, because mi siwezi kuwa ati nashinda kila time na kucall na kutext alafu we, because hata nikiwa kwa streets kuna time nilikuwa najaribu kumcall na mtext, but saa hashiki, hata nikidhani aliniblockingi. So utafanya nini? Because lazima kama unataka kuresolve issue na mtu, lazima pia akuwe willing. Kama yuko willing kukusikiza, yuko willing kuongea, so hakuna vile tunaweza saidiana. And then pia relatives wangu au sasa ndio hata hatukuwa hata baba wangu ana relationship nzuri nao. Sasa yeye hata wako close, so siwezi hata approach ule auntie yangu ati nimwambie ati jaribu kuongea na dad nini vitu kama hizo.
Sasa vile umemention hiyo story ya auntie yako na relatives. Before kwanza tuende kwa auntie, nilikuwa nataka kuuliza, watu wengi wanaweza feel maybe ulikuwa kichwa ngumu, hutaki kufanya venye mzazi wako anakuwa anakuambia, hutaki kufollow his path.
Yeah.
Na wewe unasema you are at peace because you are doing what you love, si ndio? In case mzee akupigie simu sahii kwambie, "Reddy, kuja mtaa na kulipia 1 2 3," utakubali ama afadhali ufanye mziki yako vile inaendelea sahii, you are positive about it?
Mimi the best thing sahii si mimi kurudi huko kwa nyumba yake, because yeye ni msee ako na do, so anaweza ni support from where niko sahii.
Because unajua ile kitu tu wazazi wanatakanga ni bora ukuwe independent, ujue tu vile unaweza jisimamia. So mi tena kurudi kwa nyumba yake na nishatoka, nimekuwa nje for almost one year, ita make sense sahi, because nikaa kurudi umekuwa failure tena unarudi huko, kama hata watu watashangaa, yani hii muda wote umekuwa ukihangaika hangaika huku nje, there's nothing umekuwa ukifanya. So afadhali yani support kutoka mahali mi niko, because yeye ni msee anaweza afford kuniingiza studio nini. So mi hata akinipigia tu sahii, the best thing yenye anaweza nisaidia nayo, because mi nyumba naishi ni almost 3K, maybe akinisaidia na hiyo rent na nisaidie niingie studio, because studios ziko cheap hiyo area Mathare, Huruma, from hata 4K unaweza pata audio, hata video unaweza pata from 5K. Hata kuna watu wengine wanaweza hata kufanyia tu bure, ina depend connection zako vile unaongea na wasee. So hiyo na babangu si ati msee hata anaweza shindwa kufanya vitu kama hizo, ni vile tu yeye haoni ni kama mziki inaweza kuwa like a real job yenye inaweza kulipa. Ni kitu yeye anataka tu, ana believe lazima tu kuwe na ile kazi ya ofisi nini, vitu kama hizo, of which pia kuna watu, kuna wanamziki wako na maofisi, kuna wanamziki wenye kaa kina Obinna ni watu wamemake hii mambo ya mziki na content ni job na inawalipa.
True.
Unaget? So like, mi na feel tu like yeye itabidi ya understand, because naelewa hatuwezi kuwa na the same vision, na hiyo ndo maana tulienda separate ways. But sasa kama yeye ikifika point sasa, mi ile kitu na work towards hata sahii ni nifike tu ile point yenye naweza mwonyesha wenyewe, "Dad, hii mziki kuna kitu," because najua sahii nikiweza umoka na at least aone nimepata maybe some things, maybe napata gigs kidogo, life yangu ichange kidogo, I'm sure atanitafuta ni support.
For real.
Hiyo ni kitu niko sure. But sasa for now, before tu like unajua labda kitu anaogopa ni ile kuinvest do na ikose kuwai maybe take off nini, but mi na believe in my talent. So ile the best way anaweza nisaidia sahii si mimi kurudi kwake sahii, ni ile tu yani support mahali niko. But also unajua pia huwezi ambia mtu unataka kusaidiwa. So pia mi akiweza nipigia tu na niambie, "We rudi home," nini, yes, naweza rudi vile tu umesema, because also pia ni mzae, sina mambo mingi. But sa unajua pia kurudi home, unajua stepmother bado ako huko. So bado hiyo ni kaa unarudi kuteswa, bado unarudi tu kwa ile life ngumu. So that's why mi na prefer tu mi nikae mahali niko, kwa mahali wako, kama ni kunisupport tu, maybe wani support tu from mahali wako. Ya of which hataki hiyo, anataka nikue hapo mahali yako.
True.
Yeah.
Anyway, so story ya auntie. Tukiwatch hiyo video, hiyo interview yako ukiwa Obinna, I was really concerned. What was running through your mind? You were so bitter when you saw your aunt. Na nini ilifanya hadi ukafika hapo mahali ukasema haumjui?
Mimi ile kitu, and I think hiyo ndio inaweza kuwa maybe, I think maybe inaweza kuwa, sijui kama naweza sema toxic trait yenye niko nayo ama red flag kunihusu. Mi nakwanga very quick to cut people off kwa maisha yangu. Yani sometimes si hata lazima tukosane, but tuseme tu ile hata ukiweza poteza communication tu for some time, ile tu hata maybe nilikuwa na check up on you maybe na, because mi nakwanga ule msee nitakupigia maybe ile wiki ya kwanza tukijuana, hata kaa ni dem, nitakupigia pigia maybe the first week, but ikifika time naona ni kama mimi ndio na kila wakati na engage hiyo communication, naona ni kama unanibeba ufala.
Wewe ndo unapiga, wewe ndo unapiga, eh.
Sasa pia mimi najiambia, okay, sasa juu lazima tu kuna mtu naongeanga naye kila siku na inakaa huyu mtu ako more important, so wewe ongea tu nao. So mimi our relatives for the one year yenye nilikuwa homeless walikuwa najua nilikuwa homeless, of which sasa walikuwa najua hakuna kitu mbaya nilikuwa nimefanya. Yes, nilikuwa na zile sifa mbaya kutoka high school, because high school naye nilisumbua. But sasa after high school kila mtu alikuwa anajua Reddy ana mambo mingi sahi. But sasa bado hakuna msee aliwahi reach out, na ulisikia ni watu wako na do zao. Hakuna hata msee aliwahi reach out akaniambia, "Reddy, hata siwezi kupatia mahali pa kukaa because maybe sikuamini, but acha nikutumia hata kaso katuso, maybe utafute kitu ya kukula." Nobody. But sasa okay, naelewa that maybe nilidanganya ndio nipate ile sympathy, na maybe nilichoma maybe the family name, vitu kama hizo. But you see, there's a reason. Ukiona maybe umejaribu kusaidia msee for some time na nyinyi hamwezi msaidia, ukiona mtu amemshika mkono na maybe yeye anaweza msaidia, there is nothing bad in just letting muone tu vile Inge transpire, because mi nikienda kwa Obinna, yes, nilienda na story ya uongo, because unajua also ukiwa kwa streets kuna ile survival instinct. We tuseme nikiweza kutana na wewe, hata chokoch sahii akiweza kuapproach na uone tu ni mtu ako na mikono na miguu, akwambia ako njaa, the first thing unaweza mwambia, "Mbona usitafute job?" Una get? But sasa huwezi elewa, labda hajakula siku 3, hata hiyo mjengo labda hawezi fanya, ama maybe ako weak tu, ama maybe ni msick. Watu watakangi kujua hiyo. That's why unapatanga hata machokoch atakuja kudanganya maybe, atakudanganya maybe ni msick, ama ni mtoto anakudanganya maybe nataka kurudi home nini, so that umpatie hiyo so ama 150 akule, because akikwambia tu ako njaa utamsaidia. So mi nilikuwa najua nikienda kwa Obinna with the real story, probably hangenisaidia. Angesema okay, oh, lazima angetafuta dad kwanza, angeongea na yeye, na obviously najua vile hiyo inge turn out, because wote ni wazazi. Inge turn out tu vile ili turn out na huyo anti yangu. Angesema, "Okay, budako anataka kusaidia, utaki kusaidika."
Maybe hata ungefika kwa shoot.
Yeah, hata maybe singeaifika huko, maybe hata singeaifika huko. So mi nikajiambia, acha tu niende na hii fake story. Obinna hata sijui hii story ingine, nifike tu huko nipige kazi. Obinna angenisaidia hata for maybe 2 months, my life haingekuwa the same. Nipige pige tu kazi, Obinna mwenyewe aone, okay, this guy is genuine. Hata akijua hiyo story baadaye hainge muimpact. Hata yeye mwenyewe najua angeona, okay, hii ndo ilikuwa story yake, lakini nimeona ni msee ako serious, ako genuine, anataka tu kuchange life yake. But sasa the problem ni unaona anti yangu hakunipatia ile opportunity, of which pia siwezi mblame, because also hiyo ni jina ya familia yetu, nilikuwa nachoma online nini. So pia mi siwezi blame, najua alitaka, but out of everyone, mtu mwenye ninge expect akuje kwa hiyo interview ni baba yangu. But sasa unaona baba yangu hakukam, because unaona baba yangu alikuwa na ile kitu, najua alikuwa anafikiria, huyu kijana nimeteseka naye sana, hizi vitu zote amepitia na amesema hii usanii ndo kitu anataka, nimeona amefikia Obinna, sawa, wacha tuone maybe vile Obinna atamsaidia, wacha ya push na hii story yake.
By the way, he was positive, eh?
My dad, hata ukisikia vile aliongea kwa ile simu, hakuwa anaongea hata mambo ya ile story ya uongo, hakuwa anaongea hata mambo ya zile vitu mingi tu, ni ile tu alikuwa disappointed, but hakuwa anaongea hizo mambo zote because ye alikuwa ameona nimeshindikana.
Alikuwa positive.
So alikuwa ameona Obinna maybe anaweza nisaidia hiyo mambo ya mziki nini, vitu kama hizo.
Maybe Obinna anaweza kusikiza, yeah.
So mi ile kitu yenye ilinifanya nikachoka sana na anti yangu is the fact that nimekuwa homeless for more than one year, hujai nitumia hata so ama tuso ni kule. But sa ile time nimepata opportunity, hata kama nilidanganya, yes, kama ulikuwa mtu genuine, hata basi ungekuja hata nyuma ya kamera, tuende hata kwa ofisi ya Obinna tuongee. Mbona ulitaka tu ikuwe tu interview? Ukuje tu like, okay, yeye ni politician, maybe alikuwa anataka ile publicity.
Anze kuleta stori za kitambo.
Yeah, so maybe kitu kama hiyo. But sasa mimi nilikuwa najiuliza, si alafu nimekuwa homeless for one year, huwezi nitumia anything hata hiyo. Lakini sasa wakati nimepata hiyo opportunity, una fly kutoka Kisumu, unakaa kuniharibia chance. Alafu unajua ticket kutoka Kisumu si ni almost 10 Gs ama kitu kama hiyo, ama ni ngapi?
Eh, hata ni more than 10 Gs, around 20 something.
Sasa na mimi keja naishi sahii ni 2500. Imagine sasa hiyo 10 Gs nikiwa kwa streets angenilipia, hiyo ni rent ya almost miezi 3, miezi 4. You understand? Hapo hata at least hata kama ningekuwa nalala chini, niko na keja, ningekuwa na hustle nini, but najua niko na keja, but hangeweza kunisaidia hivyo. But sasa ile flight ya kuja kuharibu ile nini ilinifanya tu yani nikaona like walai ilinibore sana, because unajua hata ingekuwa ni my dad amekaa, unajua, afu unajua kwanza ni wale relatives sikuwa nakutananga mi na huyo anti yangu niliendanga kwake once, na nile yenye alikuwa anasema pia nilimwibia vitu, of which pia there's some, kuna uongo alisema hapo, but pia tu ni sawa. But niliendanga kwake tu once. No, ni wale wanti wenye unakutananga na watoto wake maybe Christmas nini, but so yeye umwonangi. Ni wale tu wazazi unaonanga tu watoto wao nini. Nilikuwa najuanga watoto wao ndo walikuwa na kamingi Krisi, lakini yeye unasikia sijui ako wapi nini. Mi the last time nilimwona, I think nilikuanga class 3. Unaona, so hii time yote hatukuwa in contact na yeye. Hata mi najua hata babangu alishangaa, yani out of all the people wenye walikuwa close to me au anti yangu wenye walikuwa close to me, yeye ndiye alikam, because huyo ndio anti mwenye naweza sema sijai hata simjui vizuri kabisa, sijai mjua kabisa. Mi kuna anti wengine mwenye hata mwenye angekam huyu hata ningejihumble kidogo, niseme tu, ka huyu ni anti, unajua pia huyu kuna vile tumepitia mambo mingi na yeye. But sasa huyu ni mtu hajai kuwa there for me kutoka kitambo nini, hata mi sikuwa namjua. Hata ukiona nikisema simjui, literally apart from anaitwa Rose Matere na ako na watoto wawili wenye najua ni kuzo wangu, hakuna kitu ingine najua kumuhusu. Sijui yeye ni mtu wa aina gani, sijui, like there's nothing najua, hata sijui mali anaishi, sijui mali nyumba yake iko. Mi najua tu ni anti yangu na wale watoto wake wawili hivo, sijui vitu zingine kumuhusu. So and then unajua also ulikuwa umeuliza nini ilifanya nikamkana.
Okay, hii inaweza sound weird, but sasa unajua hakuna kitu mbaya like kama obviously watu walikuwa wanajua nadanganya, but unajua mtu akiwatch hiyo interview, there's one thing yenye nilifanya yenye unajua sahii mimi siku admit anywhere ati ni anti yangu ama vitu kama hizo, of which nilikuwa nimeanza na story hiyo, story ndo nilikufa nayo mpaka mwisho. So yes, watu wanaweza kuwa waligundua, yes, but sasa from that interview maybe utajua jua maybe ye ni anti yangu for real, nini, vitu kama hizo. But mimi sikuwa accept because also pia sikuwa nataka kukaa fala ati nifike hapo katikati nianze tena kuchange story, na tulikuwa tusha kuna Wakenya fulani walikuwa washaanza kunisaidia. Maybe unajua mtu labda alikutumia kaso katuso pale mwanzo, zile interview za kwanza, sahii anakuona hapa tena umekuja umeanza kuadmit enyewe nilikuwa nadanganya nini. So mimi sikuwa nataka kukubali hiyo maneno ati oh, ni anti yangu nini. Mi nilisema tu because nilikam na hii story nitakufa nayo mpaka mwisho, even though it's a bad thing. Ni ile tu nilisema tu because already nilikuwa nishadanganya. Hakuna kitu mbaya kama ukuje na isemekane tena, because hata hiyo headline waliweka, "Everything he said is a lie." Najua hakuna proof. Ilikuwa tu word yangu against hers. Ni vile tu Wakenya waliamua kumbelieve yeye, of which story yake yes ni true, but sasa like hauwezi pia, there's a chance pia Kenya alikuwa anasema ni uongo, although ilikuwa ukweli. But sasa unajua mi siku accept anywhere ati ni anti yangu. So hiyo tu ndo kitu unajua ukianzanga something ni vizuri ustick to it. So mi sikuwa nataka nianze tena kukaa fala, nilikuwa nimesema oh nini, vitu kama hizo, then nifike huku mbele tena nianze kuchange story. So mi niliona tu acha nikuwe humiliated, lakini ile story nilianza nayo wacha tu nikufe nayo. Sina family members, sina anything, because that's the truth. Because mimi unajua family is more than blood. Kama uko there wakati nakuhitaji, na si hata mambo ya do peke yake, hata sometimes tu kupigia msee umuulize, "Okay Reddy, mi sina kitu ya kukutumia, but unaendelea aje?"
Endelea aje?
Mtu hujaipigia simu, hata baba yangu, brother yako huku aimpigia hata kutoka class 3, nikuwa class 3, umwambie tu ni aje, mnaendelea aje. But sasa wakati scandal kama hii imetokea ndio unaona acha ukuje sasa ukuje sasa upropel. Unajua sasa imagine kama yange kama unajua hiyo interview ingekuwa as huge ka ingekuwa ni mi peke yangu nilikuwa tu pale, hata kama Obinna bado angejua nimedanganya, haingekuwa as huge. But sasa yeye ndiye alikuja sasa akafanya ikaenda viral kabisa, because sasa yeye ndiye alikam sasa alipatia watu, sasa alifanya hiyo interview ikakuwa na attention mingi because aliattract tu attention mingi, because pia ni msee anajulikana, ni politician. Yeye the best thing angefanya hata basi angekuja tu, hata hiyo interview haingefanyika. Kama alikuwa anataka tu ni mtu genuine, alikuwa anataka kunisaidia, angekuja. Obinna ako na ofisi pale, tungekaa tu tuongee, ingeshindikana tungeenda tu home vizuri.
Uende kwa ofisi.
But sasa the fact that yeye alitaka Obinna ashoot hiyo interview na alikuwa anajua itafanyika na alifeel tu ako comfortable kwenda kumalizia huko hizo vitu, ni sawa tu. But mi nilimkana because nilifeel like there's a better way ange approach hiyo situation yote. Hata kama baadaye tungekam na tuseme, ningemake hata maybe confession video nao niseme yenyewe history yote nilikuwa nimesema nini, vitu kama hizo, lakini baadaye. Lakini si after tumefanya hiyo interview yote, nimekana, nimemkana yeye. Sasa unajua hiyo imekuwa ni kani drama ingine. Hata tukiza make video kama hiyo, watu watakuwa na believe kenye unasema.
Yeah, it raise my eyebrows.
Yeah.
Yeah, iza manze, iza, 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 iza. Things will be well, usijali. So sasa hivi una survive aje sasa? Rent, unajua rent ya Obinna iliisha. So unalipa rent aje sasa?
Sasa mimi unajua sahii imekuwa almost, hii ni kama mwezi ya tatu tangu hiyo interview. So ile mwezi ya kwanza, because Obinna ilikuwa ni support, alilipanga tu ile mwezi ya kwanza kwanza, because unajua kuna time alilipianga jamaa anaitwa Tiger Keja, alafu akaendanga akaacha hiyo rent ya sijui ilikuwa miezi 3 ama nini. So Obinna hakuwa anataka kurisk hiyo, alilipa tu mwezi moja, and then after that angeona kama niko serious kusaidika, maybe angelipa hizo miezi zingine 3.
Oh.
So alikuwa amelipa tu mwezi moja, then interview ikakaa imekaribu. So the other month ni ile tu unajua pia kuna wase nilikuwa nafanyanga nao ma interview. So kuna wase nilifanya fanya tu ma interview kina Tumbili, watu tu nilifanya fanya nao ma interview.
Yeah.
Then unajua tu kuna wale well wishers. Kuna tu mtu mmoja like aliniulizanga rent yako ni ngapi, nikamwambia 3K. Then akanitumianga hiyo do, nikalipa hiyo mwezi. So this month sijui, but mi ile kitu tu najua ni kuna tu vile mi huwa na believe ile kitu ya All things work for my greater good. So unapatanga tu kuna msee tu atajitokeza tu, mi sijuangi vile ita happen. But sasa mi kitu tu nakwanga nimeamini sitarudi kwa streets. Hiyo tu ndio kitu nakwanga nimeamini, hata kama nini itafanyika, najua tu itapatikana. So last month kuna msee alinilipia, but sasa unajua tena huwezi muapproach this month tena umwambia ati tena ati, "Hey, ulikuwa umeniokolea, sijui nilipie hii," because ataona ni kama, "Hey, mbona utafuti job?" Watu wengi hawaelewi hiyo. Sasa hiyo interview kenye vile imeni affect upande wa kazi. Mtu anaona ni kaa tu uko lazy, so siwezi taka pia kuanza kumwambia tena ati nilipie rent.
Yeah, that is why nilikuwa nataka wase wajue because sikupenda kwako. Maybe mi na understand it was maybe because of the situation, eh. But sasa unaona imeanza ina block vitu zingine, opportunities zingine, but you deserve a second chance, manze. Wase wanafaa kupatia second chance. Before we close, muziki inakupeleka aje?
Hey, mziki pia sahii ni ngumu. Kuna producer fulani alikuwa amenishika mkono, anaitwa Haris. So yeye ndiye tulikuwa tuna record hizo matracks na yeye. Sasa Haris mambo yake ni ngumu, najua alikuwa ameandikwa kwa studio na msee, na huyu msee like anaishi Dubai. Sasa huyu jamaa, huyu producer alikuwa anatumia ile chance huyu msee ako Dubai. Yeye sasa alikuwa na record wasanii, but sasa hatumi hiyo do.
Oh.
Understand? So anakula hiyo do. So ilifika mahali huyo msee akajua, akaona, "Hey, unajua nalipa hapa rent nini, but sioni do ikiingia." So akafuatilia fuatilia, akagundua huyu producer anafanyanga ni mtricky kidogo. So ilibidi akamtoa, sasa akaleta msee mwingine. So huyu msee mwenye alimleta, unajua sijuani na yeye, ni mgeni. So hiyo sasa mambo ya studio kidogo sahii ilibidi niweke kando kidogo, but najua tu like siwezi kosa msee wa kunirecord. But sasa the problem ni unajua maproducer ye ndiye alikuwa mostly alikuanga free. But sasa au maproducer wengine wabigi wabigi, kuna wenye wanakupromise ngoma moja nini. Kaa kuna jamaa anaitwa Vquest, ni producer pia, alinipromise atanifanyia ngoma. But sasa the problem najua ni watu wanakwanga booked sana, so anaweza kuambia Tuesday come tufanye ngoma, utafika huko uone wasanii wengine wamekaa nini, akwambia tena rudi siku fulani. Ama mnaweza hata kuna mwingine nilirecord na yeye ngoma, lakini sahii imekuwa almost 3 weeks, hata sijui kama ameifanyia anything. Nampigianga ananiambia tu nimekuwa busy, nimetravel nini. So unapata kuna mwingine tena alinifanyianga ngoma almost ile studio yenye Mosiria alinipeleka. Niliendanga huko nikarekod ngoma, na hata nilikuwa nimewapatia beat, so ilikuwa tu ni ile kusample watengeneze beat, of which ni kitu yeye ni producer mnoma, kuna anaweza ifanya haraka. But sasa ili take almost 3 to 4 weeks ndio akanitumia ile ngoma moja. Sasa unajua mtu kama mimi sahii nategemea hiyo mziki at least nifungulie some doors. So unajua producer akichukua hiyo 3 to 4 weeks, hapa katikati kuna vile nahangaika before hizo 3 to 4 weeks nipate hiyo ngoma moja upost, na unajua si ati uko sure ni hit and then si ati utapata video. So unajua mi sahii nategemea maybe the most ngoma inaweza chukua itake ni maybe 3 days na umeipata, umeipost. Na hivyo ndo kitu nilikuwa napendea Aris. Aris ilikuwa hata ukienda na beat anaweza isample within 3, na ni producer tu mdogo, alikuwa anaenda na isample nini haraka, within 3 days amefanya kila kitu, amekupatia ngoma yako. But sasa hiyo progress iliisha. Sasa sahii bado kuna vile kuingia studio naweza pata chance ya kuingia, but sasa ni ile kusaidia. Unajua sasa kama unasaidiwa lazima utulie, wewe ndio unapangwa, juu huwezi pia tu fika kwa studio. Sasa kidogo sahii imekuwa tricky. The last song nilifanya I think ni almost 2 weeks imeisha, but ukiangalia hapo mwanzo wakati Aris alikuwa, nilikuwa nachanga ngoma almost after every 3 days, 2 days nini. But sasa ilifika mahali ikabidi sasa nikai hold kidogo. But God willing, nikiweza, unajua tu ukipata like one right song na uwezi jua ni producer mgani atakufanyia. So wacha tu niendelee kupush na ama producer ile tu pole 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 pole, ile siku ataniita tu, because eventually najua tu tutakutana kwa studio. So wacha tu niendelee tu kukua humble, nikuwe patient, ile tu day wataniambia kuja, "Ah, basi tu record ngoma."
Kweli kweli.
Sasa pia mi nikuwe na my ideas, because at least inanipatia pia time ya kuandika mangoma zingine, so that nikipata chance ya kuwork na mtu kaa Vquest ama producer wa bigi, akikupatia hiyo chance unaitumia vizuri.
Kweli kweli.
So for now kuna vile imestop kidogo, but ntarudi tu.
Sawa, so nataka uangalie hiyo kamera, uongee na OBASH TV kamili na Wakenya wengine.
Yeah.
Ukiwezekana pia unaweza pea namba yako.
Nataka tuongee na OBASH TV, tukulipie rent ya hii mwezi. Yeah, so unaweza ongea nao hapo hivyo, wapatie namba yako. Kama kuna producer mwenye ako hapo nje anaweza taka kusaidia, tupush hii kitu, si ndio? Yeah. So that camera.
Yeah, so ile kitu mi naweza sema ni mi ni msanii, na the best help unaweza patia msanii mwenye anapitia noma ni mambo ya studio, because ukipatia msanii studio umemsaidia sana. Mimi hata by the way, heri nikuwe kwa streets, but najua kuna studio fulani nitaamka niende ni record mangoma zangu. Hiyo ni the best help naweza patia msanii. So kama kuna producer maybe huko nje anaweza kuwa na maybe studio yenye anaweza like nifanyia tu ngoma kadhaa maybe during his free time, because naelewanga maproducer pia hawafanyangi kazi throughout. Kama unaweza kuwa na free time maybe, hata kama mi ni msee nakuanga chap chap, hata ukinipatia like 2 hours nini tutakuwa tumeshamaliza, ni kuache maybe ufanye mambo yako. So kama kuna producer huko nje mwenye anaweza nishikilia mkono, nitashukuru. And also pia hiyo mambo ya rent vile Obash amesema, pia mkiweza ni support sana, nitashukuru. Rent yangu ni 3K, so hiyo hata like watu sita wakiweza toa 5, so yeah, like hiyo tushamaliza. The only problem mi naisema inakaa rahisi, but
Hata tuseme watu so mbili, kila mtu atoe so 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 so. Yeah, inaweza fika hata ya miezi 2.
Yeah. So
So sema namba yako hapo hivyo.
Yeah.
Babugas ataiweka. Then we see how it goes.
Yeah, so namba yangu ni 0759667838, 0759667838.
Oh.
Yeah.
Thank you so much, bro.
Yeah.
Jina inaleta Ready sahi ni celeb.
Ready, Ready, Reddie Matere.
Jina ni kubwa. So thank you so much, bro, for coming.
So thank you for hosting me.
And I pray that things will turn out well, manze. Sorry for everything that we are going through, but I believe one day or very soon vitu zitaenda kuchange, si ndio?
Yes.
Au namna gani? It's been amazing. Thank you so much, OBASH TV family. And without further ado, I don't want to kuongeza mambo mingi. Reddie amemaliza. Au namna gani?
Yeah.
We out.